Kilichoruhusiwa katika swala, machukizo yake na yanayobatilisha. Kwanza, yenye kuruhusiwa: kutembea katika swala kwa kasoro iliyojitokeza kwa sharti ya kutokuacha kuelekea kibla, kama vile kufungua mlango unaoelekea kibla, kubeba watoto katika swala, kumuua nyoka na nge katika swala, kugeuka wakati wa swala kwa haja, kulia kwenye swala, mwanamume kusema subhanallah na mwanamke kupiga makofi, kufungulia kwa imamu, ishara katika swala ya kurudisha salamu kwa kidole kwa mkono, kama vile kuweka tumbo ya mkono katika ardhi na mgongo juu, kuashiria ishara inayofahamika kwa mwenye kuswali kwa haja inayopita, kumshukuru Allah akiona jambo lenye kupelekea hilo, kutema na kutoa kikohozi kwa upande wake wa kushoto, kumkataza anayepita katika swala yake. Pili, yenye kuwa makruhu katika swala: kuingia kwa mtu katika swala akimshawishi kifikra au ndani yake au mbele yake kinachotatiza swala yake, kama kubanwa na mkojo au choo kikubwa au kutaka kutoa upepo au akiwa na hali ya njaa au kiu, au kufika kwa chakula anachokisubiria kwa hamu, au kuangalia kitu chenye kumtatiza na swala yake. Kucheza nalo ni jambo ambalo linaondosha unyenyekevu katika swala yake, mfano harakati zisizokuwa na haja au kuchezea chezea ndevu na saa na kuchezea vidole kwa kuziminya minya na mfano wake. Kugeuza uso katika swala bila sababu ya msingi hakuharibu swala, lakini kwa sharti ya kiwiliwili kisigeuke kuepukana na kibla. Kitakapogeuka kiwiliwili chote, swala itakuwa imeharibika. Kujishika kiuno ni kuweka mtu mkono wake kwenye kiuno, nayo ni sehemu ya katikati ya mwanadamu, kwa sababu kitendo hichi ni cha Kiyahudi. Kuziba mdomo na pua katika swala, kujifunga kibwebwe, yani masombo, nguo na mfano wake. Kuzishika nywele na kuzitengeneza kwa wanaume, anakuwa ni kama yule mtu aliyefunga nywele zake za nyuma, akisujudu nywele zake hazisujudu pamoja naye. Ni kuipa mgongo kibla au kulia kwa mwenye kuswali, kuangalia juu mbinguni, kufunga macho mawili ila kwa haja, kulalisha mikono miwili katika sujudi. Tatu, yenye kubatilisha swala: kufanya yale yenye kukataza kutimia sharti katika shuruti za swala, kama kupata chenye kubatilisha tohara, au kufanya makusudi kuonyesha uchi, au kujitenga na kibla kwa mwili mzima, au kukatisha nia ya swala, kukusudia kuacha nguzo au jambo la wajibu katika swala, kuwa katika harakati nyingi katika isiyokuwa namna ya swala, na ikalifanyika hili bila ya dharura, kama vile wingi wa harakati wakati wa kuswali isipokuwa katika namna ya swala, kama vile harakati nyingi, kucheka kwa kahakaha, maneno ya kusema kwa kukusudia, kula na kunywa kwa kukusudia, kuzidisha rakaa au nguzo kwa kukusudia, maamuma kutoa salamu kwa kukusudia kabla ya imamu wake.